Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha. Mkuu wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, Gift Msuya, ametoa siku 14 kwa wananchi 186 waliodaiwa kuvamia ardhi eneo la Farm kuhakikisha wanatoka na kuhamisha miundombinu yao kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria. DC huyo amesema baada ya timu ya wataalamu kujiridhisha kwa kina, serikali imechukua maamuzi hayo ambapo watatakiwa ndani ya wiki mbili yeyote aliyoko kwenye eneo la farm, aliyejenga, anayemiliki pia kuondoka haraka sana kwa mujibu wa sheria. Hatua hiyo imekuja mara baada ya mkuu huyo wa wilaya akiongozana na kamishna mkuu wa ardhi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Chamwino kufika na kuzungumza na wananchi juu ya uamuzi wa serikali uliotolewa kuhusu mgogoro wa ardhi.
Ya wananchi wote wa wilaya ya Chamwino, hasa wale waliotoa eneo la farm, serikali inatoa maelekezo yafuatayo. Ndani ya siku 14, na maanisha wiki mbili kuanzia leo, yeyote aliyoko katika eneo la farm, aliyejenga, anayelima, anayefanya shughuli zozote, aliyeuza, tunamuomba aondoke kwa mujibu wa sheria. Na tutaandika notice, tutaiwasilisha serikali ya kijiji na tutabandika eneo la farm. Na tutabandika mabango eneo la pande nne linalozunguka eneo la farm. Ni marufuku mtu yeyote kuingia kuendeleza. Tumeona kuna watu wamewekewa X na watu wa ardhi, alafu wamefuta ile X, wameendelea kujenga. Ndugu zangu, mnaendelea kujipa hasara, mnaendelea kuingia hasara ambayo serikali haitahusika. La pili, ukiona una miundombinu yako pale ambayo unaweza kuokoa kitu chochote cha thamani, ndani ya siku 14 ufanye hivyo ili usije ukapata hasara. Baada ya notisi ya siku 14, watu wetu wa ardhi watapita na wataondoa miundombinu yote iliyoko pale, na ile eneo litabaki wazi, mali ya serikali. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kuendeleza pasipo kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa maamuzi yaliyotolewa, kama hukuridhika na unadhani kwamba una haki kama nilivyotangaza mwanzo, fika na nyaraka zako za umiliki na sisi tutazihakiki. Kama kweli unamiliki kihalali, tutakulipa. Lakini kama hujamiliki kihalali, umevamia kwa mujibu wa sheria, serikali haitahusika kulipa fidia.
Kabla ya kutolewa kwa maamuzi hayo, kulitanguliwa na taarifa iliyosomwa na afisa ardhi, katibu wa kamati iliyoundwa kwa ajili ya uchunguzi James Balele, na kubainisha yale yaliyofanywa na kamati.
Kwa tu sio kuhoji wananchi na kupitia nyaraka, lakini iliangalia kwa upande wa sheria kwamba sheria zetu zinasemaje. Wakati tunaangalia sheria, na kwa kuwa pia baadhi ya wananchi waliohojia walisema kwamba eneo hili la farm, kipindi mradi wa farm unaanzishwa, kipindi cha sera ya ujamaa, wananchi baadhi walisema kwamba kuna baadhi ya wananchi walihamishwa kwenye eneo hilo wakapelekwa kuishi kwenye eneo jingine. Sasa tulipokuwa tunaangalia sheria zinasemaje, tukabaini kwamba kwenye sheria ya ardhi ya kijiji namba 5 ya mwaka 1995 inasema kwamba kipindi cha operation kijiji wananchi walikuwa wanahamishwa kwenye eneo moja wanapelekwa eneo jingine, wanaishi huko na wanapata maeneo hayo huko. Na sheria hiyo inaendelea kusema kwamba kama wewe ulihamishwa eneo moja ukapelekwa jingine, sheria inasema kwamba inakataza mwananchi huyo kurudi kwenye eneo ambalo alikuwa amehamishwa. Hiyo ni sheria ya ardhi ya kijiji, kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili cha sheria ya ardhi ya kijiji inasema hivyo. Na timu iliendelea kuchunguza zaidi, ikabaini kwamba baada ya kusoma miutasari yote tangu pengine serikali ya kijiji cha Chamwino kuanzishwa, tulibaini kwamba miutasari mingine inasema kwamba inatambua eneo la farm kuwa ni eneo la la serikali ya kijiji. Lakini pia tulikuja kubaini kwamba kuna baadhi ya muhtasari unaonyesha kwamba eneo la farm ni eneo la wananchi.
Aidha, mgogoro huo ambao ulianza tangu mwaka 2015 ni baina ya wananchi wanaoishi ndani ya eneo la farm na serikali, ambapo inadaiwa ya kwamba eneo hilo lililotolewa na wananchi mwaka 1970 na kumkabidhi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuanzisha mradi wa ufugaji, lakini baada ya mradi huo kufa, wananchi walilazimika kuchukua maeneo yao. Kwa upande wao, wananchi nao wameelezea kutoridhishwa na maamuzi hayo, huku wakidai wanataka kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili kuelezea kilio chao.
Nataka niambie kweli. Ya pili
Mbona unafoka, unauliza swali, unaelekeza.
nasema sababu hata huku tumeweza kwamba viongozi wa chama lazima tupambane na jaribio lolote la kumuonea mtu au chama la kumuonea mtu, lazima aseme kweli. Na ndio maana hata katibu wangu asema kweli, mgogoro hamna. Nataka aseme kweli kabisa. Hili tunaomba.
Tunaomba tusikilizane,
Na nyinyi sio mwisho. Sisi tuko tayari kumuona hata rais.
Ngoja tusikilizane basi.
Mgogoro ulikuwa hamna. Ndio, nataka niseme mgogoro ulikuwa hamna.
Sasa we umeshika ilani, ya CCM.
Nimeona. Sawa sawa, lazima sema kweli.
Ilani ya CCM inaelekeza watu kuvamia maeneo ya umma.
Msionee wananchi. Na ndio maana nasema hivi, kijiji ndio kina nani, sheria ya ardhi. Hata ngoja nikwambie mkuu wa wilaya, hata siku hiyo.
Sikiliza, naomba mchukue mic kwanza kwa sababu anaongea bila utaratibu. Tuongee
Na kiongozi toka wizara. Jina naitwa Mere Ndahani Mbwambo. Mimi na maswali yangu matatu. La kwanza, wale viongozi waliotajwa kuwa wamesababisha wananchi wakaingia pale, sio kwa kuvamia, na wametamkwa na watanguliaji, Mwenyekiti Ulanga, Mwenyekiti Seganje, na majukwaa haya yangekuwa naongea yangeshuhudia. Hao nao mtawafanyeje? Wananchi wamehukumiwa, wamenyang'anywa. Wale waliosababisha waende kule, maana walizungumza kwenye mkutano wa hadhara kuwaruhusu yale maeneo, na wakapima mara tatu, wakathaminiwa mara tatu, nao wale waliothamini wakapoteza mali ya umma, maana walilipwa na makaratasi. Nao mnawachukulia hatua gani? Swali la pili, Mama Kitalika ni mtu binafsi, ni sekondari mtu binafsi, na uliuziwa wakati wa uongozi wa Seganje mwenyekiti, aliuziwa kama sekondari binafsi. Leo mmesema eneo haliruhusiwi kumilikiwa na mtu binafsi. Mama Kitalika sio mtu binafsi, kama ni wa umma. Aliyesoma taarifa tuthibitishie hiyo sekondari kama ipo na inasaidia wanachamwino. Ile eneo limeuzwa na bado watu wanalipa kwa ile hela watu wengine. Naye Mama Kitalika mnamweka wapi? Naomba mtusaidie.
swali la mwisho la tatu.
Swali la mwisho la tatu, maeneo yaliyokuwa ya famu ambao kijiji walisema yalipwe, majosho, mnada walilipwa, lakini viongozi hawajajenga mnada, hakuna josho. Nao hao mnawafanyaje? Hizo hela kijiji hawajaonyesha na hazijatumika. Ndio maana watu wanapiga kelele, mnaongea mengine ambayo hayapo, tunawashangaa. Asanteni.
Asante. Sababu wewe unaweza ukaambiwa uende ukajenge kwenye kiwanja cha shule pale, ukaenda ukajenga nyumba yako kabisa kwa gharama ya milioni 100 bila kuwa na hati ya kutoka kwa mkurugenzi. Unaweza ukafanya hivyo kama una akili timamu.
Leo unaponiambia mimi sio halali, huyu halali, mimi ni halali, kuna nini? Lakini nataka
Ndio sababu nimesema, kama ulinisikiliza vizuri, yeyote anayefikiri kwamba na ana uhakika anamiliki eneo la famu kwa mujibu wa sheria na taratibu na anazo nyaraka, tuko kwa ajili ya kukusikiliza na kukuhudumia. Fika ofisini kwangu na nyaraka zako, tutakusikiliza, tutazipitia nyaraka kama ziko kwa mujibu wa sheria, utajibiwa pale pale na utapewa haki yako.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka niongezee hapo hapo nikujibu au na mimi nitoe swali. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Toa swali.
Narudi kwenye swali. Chamwino hii nimezaliwa mwaka 70. Chamwino hii wakati mimi ninasoma, maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kama ya kijiji ni mengi. Mfano hapa tulipo Kuna Kibalanguni hapa. Lakini mpaka sasa hivi watu wanaishi mle na hakuna shida. Shida imekuja mheshimiwa kwenye
Turudi kwenye mgogoro wa famu. Wewe acha kunichanganya.
sisi
Nakupa nafasi alafu unaacha hoja ya mgogoro husika, unataka kuingiza siasa. Na kuuliza wewe, unayo nyaraka inayokuonyesha kwamba wewe ni mmiliki eneo la famu?
Mheshimiwa, mimi nadhani sijui nikwambieje. Sasa mimi nataka niseme hivi, sijalizika na majibu yaliyotolewa na kamishna.
Basi tukutane mahakamani. Mwingine mwenye swali?
Mwaka 61 mpaka 62 Mwalimu Nyerere alikuja kusimama kwenye jukwaa chetu hiki akasema, wanakijiji nawapeni nini msaada wa ng'ombe za maziwa na mbuzi 25. Tukaenda kuzichukua ng'ombe zitoka Kituru za maziwa, ng'ombe 10. Zilivyokuja kijiji kakaa kikao, naongea kwenda kwa Mungu. Tukasema sasa mzee ametupa hizi ng'ombe za maziwa, ni mradi wetu wa kijiji bana. Pale ni mwalimu alikuwa ananufaisha vijiji, mnajua hata nyinyi, kuku zilikuja, mbuzi zilikuja. Tukakaa kitongoji chetu cha Marechera kule. Tukasema sasa mzee ametupa hizi ng'ombe 10 kutoka Kituru za maziwa, tufanyaje? Tukatoa wazee kule, serikali kijiji ilitoa wazee kina Mndo, wakamzee Nduma na nani huyu mtoto wake alikuwa katibu, alikuwa nani division sehemu za nani, anaitwa Miles Marogo, yupo hapa, babake Nduma. Yaani tunaombana kwamba jamani wazee tuacheni pale. Tukakata eneo la heka 640, mimi na jembe kule nakata, na Gabrieli alikuwa Mchaga. Mimi nitaongea kweli bila kuchukia, mbona hii ni sheria tu ni nzuri. Kama sisi tusipolipwa ni basi. Sasa basi hapo najibu swali. Uliokuja vuguvugu tu hili hapa karibu la upimaji wa ardhi. Mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Seganje aliita mkutano kijiji kizima chote na viongozi wote, akaja tulijaa tulifurika hapa bila kujuana. Akasema, wewe mzee Hezron sogea. Maana mimi ni mwanzilishi na alikuwa mwenyekiti wa uchumi hapa. Sogea. Huyu alikuwa anasema nafoka, naye alikuwa amekaa kule, yani anasikiliza, akasema sogea, Seganje mwenyewe. Ndugu zangu, mwaka huu Magufuli amekamilisha uhamiaji wa Ikulu. Kule famu kule, watu watakao kumba na mtaro wa famu waende wakakatane mipaka vizuri, sio TBA ipime kute kelele tena. Unapi wa watu, umati wa watu wamejaa hapa. Tukampigia makofi, asema kama nakosa jamani mnikosoe. Lakini ile famu mali yetu ilikwisha, na tumekaa miaka 10 enzi ya Mwinyi, tumekaa miaka karibu 20, hakuna mradi wote, ni ardhi yetu na makaburi yapo yameandikwa na nani na miti ipo ya mahame. Nende mkatale. Tukaongozwa na mabalozi na wakuu wa mitaa, tunakwenda kama tuna mgogoro wa ardhi, tunakatana si kule humo ndani ya famu tunakatana vizuri. Akaja hapa Sigani akasema tayari tayari,